Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia neema kubwa sana na kutujalia afya kubwa sana mpaka tukaweza kufika katika huu mwezi wa Shawwal. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika hii miezi yote na katika maisha yetu yote. Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu kabisa, anasema inna dunya hulwatu hadiratu, hakika hii dunia ni tamu na ni yenye kupendeza. Dunia ni yenye rangi ya kijani. Inna dunya hulwa hadiratu, dunia ni tamu, ni yenye kupendeza, dunia ni yenye rangi ya kijani. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'lamun, na hakika Mwenyezi Mungu amekuwekeni humu duniani atizame nini mtafanya, kitu gani mtakachokifanya humu duniani. Fattaqu dunya wattaqu nisai. Mtume akatahadhari sana kuambia umma wake kwamba iogopeni dunia na pia waogopeni wanawake. Kwa nini tuogope dunia? Kwa nini tuogope wanawake? Mtume akasema fa inna awwal fitnati min bani Israil kanat minan nisa, kwa sababu fitna ya kwanza ya Bani Israil ilikuwa ni kwa wanawake. Kwa wanawake wana fitna kubwa sana, dunia ina fitna kubwa sana. Ndio maana hata Allah kwenye Qur'an akasema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama mtu mwenye kibri akachukua mipaka, wa athara alhayata ad-dunya, na akayapenda sana maisha duniani, basi fa innal jahima hiya almawa, mtu huyo mwenye kuipenda dunia basi jahannam ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama mtu ambaye ameogopa kisimamo cha Mola wake siku ya Kiyama na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi mtu huyo mwenye kuikataza na matamanio yake na akaiogopa siku ya Kiyama, basi pepo ndiyo mafikio yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu wa peponi, atujalie tuwe katika watu wenye kuogopa siku ya Kiyama, atujalie tuwe katika watu wenye kujikataza nafsi yetu na matamanio yetu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale watu ambao wameipa mgongo dunia. Dunia utakapoitumia vizuri, basi itakuwa ni sababu yako wewe mwanadamu kukupelekea kwenda peponi. Lakini dunia upande wa pili utakapoitumia vibaya, basi itakuwa ni sababu yako wewe mwanadamu kukupelekea kuingia motoni. Dunia si lolote, sio. Mtume anasema katika hadithi, ule ubao wa mbu basi una thamani kubwa mbele ya Allah kuliko hii dunia. Dunia, fattaku dunia wattaku nisai. Ujumbe wangu wa leo kwamba watu waiogope dunia na waogope wanawake, lakini kutokana na yale maasia na mambo ambayo wanayafanya, tuitumie dunia vizuri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri mimi na wewe hapa duniani na kesho akhera. Kwa kufikia hapo kwa leo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.